Siku ya leo hautoliona giza.
Sikia mwanangu, yaani wewe umeyachimba, umeyachindinganya.
Kaka zangu, mbona mimi siwaelewi? Hamuoni kuwa kwamba nasikia njaa nataka kula? La sivyo basi mniue, muepukane na majukumu.
Oya bro, mbona umekaa kimya? Na wewe ndio mkubwa hapa. Mdogo wetu anataka kula kama ulivyomsikia. Sio kila siku mimi naenda kupambana huko nilishe familia, alafu wewe ndio mkubwa upo upo tu umekaa. Nisikize bro. Mdogo wetu leo ale na atakula kupitia wewe. Ukatafute aje ale. Of course mtoto anatoka shule unamuona.
Lakini sinafahamu mimi sina kazi. Hiyo hela mimi nitaitolea wapi?
Hiyo sitaki kujua blaza. Kapambane mdogo wetu apate kula. Si kila siku mnitegemee mimi humu ndani.
Sitaki kusikia, nachotaka kula.
Mpemba.
Boss,
Nilikuwa nimeacha buku hapa.
mimi sijaona hela boss. Labda sijui umeweka mwenyewe wapi, lakini sijaona hela.
Alafu nilivyorudi kama vile ulikuwa unaficha kitu, ulikuwa unaficha nini?
Mimi sijaficha kitu.
Eh. Hem, toa hiyo mifuko yako tuone.
Ah?
Toa mifuko yako tuone.
Hamna, sijaweka kitu mfukoni boss. Boss, sijaweka kitu mfukoni.
Hem, toa mifuko yako hiyo tuone.
Uniamini? Hauniamini?
Toa mifuko yako basi mimi niangalie, mimi niondoke chenchi ya mtu hiyo.
Lakini boss, mimi sijachukua hela.
Toa mifuko yako basi. Hii si ndio nilikuwa nimeiacha hapa. Yaani mimi nimekuleta juzi tu hapa ushaanza kuibaiba. Unaanza wizi?
Sijajua imefikaje mfukoni.
Haujui imefikaje mfukoni?
Mdogo wetu anataka kula kama ulivyomsikia. Sio kila siku mimi naenda kupambana huko nilishe familia, alafu wewe ndio mkubwa upo upo tu umekaa.
Sitaki kusikia, nachotaka kula.
Hapa hawafanyi kazi watu wezi. Kuanzia leo pita hapa. Ondoka. Nakwambia ondoka.
Lakini mimi
Hata kunipiga. Aone. Hapa hawafanyi kazi watu wezi. Kuanzia leo
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naiba.
Nini wewe? Unakumbuka nilikwambiaje kuhusu kuiba?
Kaka mwenyewe hutaki kujishusha na kazi aina yoyote. Unategemea mimi nikale wapi? Nimeamua kujiongeza.
Sasa unafikiri watu watanionaje mimi? Walikuta wewe unaiba eti?
Ati nini? Unajali kuhusu watu? Vipi mimi kuhusu kula?
Au unataka kuwa kama kaka yako mvuta bangi eti?
Hapo mimi utanisamehe.
Bro. Kwenda ikawa kaamua chaguo upande wa pili wa shilingi. Kashaona kaka mtu upo upo tu hata haujishughulishi. Unataka afanyeje? Aende akale wapi?
Siongei na wewe, naongea na Naa.
Na mimi siongei na wewe, ninaongea na Naa. Na chukua chakula uende ukale.
Asante kaka.
Wewe nilikwambiaje kuhusu simu?
Kaka, nilikuwa nacheza game.
Umeshajisahau kama wewe ni mwanafunzi, kila time na simu nacheza game.
Kaka zangu, karibuni chakula kipo ndani.
Eti nini?
Karibuni chakula ndani.
Wazee wa kupenda kula, cheki wanavyojikimbiza. Tafikiri umesikia mshahara ndani.
Na hela ya kununua chakula umetoa wapi?
Usiniulize maana haina maana. Wewe cha kufanya kula chakula ndo kazurure.
Inaonekana kabisa umeshindwa maarifa na mtoto wa kike. Alafu unajiita wa kiume. Yaani wewe ni
Nini? Endelea. Unanitukana si ndio?
Sijamaanisha hivyo, wewe ndio umehisi hivyo.
Mmeshiba si ndio?
Baba vipi? Mbona unaondoka? Nipe pesa yangu.
Sawa, kwa sababu umenifurahisha, nitakupa pesa baadaye. Sasa hivi ukaa.
Kwa vile umemaliza shida zako ndani, unanichukulia poa. Nipe maokoto yangu.
Hatujaelewana, naona unataka kunijazia nzi, si ndio? Nitakupa pesa yako baadaye.
Okay, nakusubiri.
Mbona kama vile hauko sawa?
Hamna.
Shida ni
Hamna shida.
usivute akajala. Wewe unaonekana wewe haujala.
Hamna.
Sasa sikia, nimekuletea chips. Naona kazi hiyo. Naona kazi hiyo. Hapo sikia sasa, sitaki yule hapa. Tuendeleze tugeto.
Hamna leo siko vizuri.
Na unafanya nini hapa?
Kaka mimi.
Ah. Oya. Mwanangu uone kwamba ni mwanafunzi huyu?
Sawa, ila aliniagiza viazi.
Yaani amekuagiza viazi hapa uchochoroni.
Ametoka shule.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mwanafunzi huyu. Na isitoshe sio mwanafunzi tu, ni mdogo wangu mimi.
Sawa, ila
Na nimekwambia nini kuhusu wanaume wewe? Unataka kunielewa si ndio?
Hapana kaka.
brother, hakuna chochote lakini
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Leo umeatimba. Yaani leo umeatindinganya. Nimekukuta na mwanafunzi. Isitoshe ni mdogo wangu.
na yaani huyu mdogo wako
Unakumbuka ulichonifanyia wewe? Mimi sio mwizi, sijajua imeingiaje mfukoni.
haujui imeingiaje mfukoni?
Nisamehe.
Sikia, hapa hawafanyi kazi watu wezi. Yale tuachane nayo, yale ni ya kibinadamu tu, yale tuyaache tu.
Sasa mimi napiga simu polisi ili ufanyie debe.
Brother samahani.
Au usiniguse.
Tulia hivyo hivyo, mimi napiga simu polisi.
Blaza, ngoja kwanza blaza, tuongee vizuri. Ngoja kwanza blaza, ngoja kwanza.
Na nina kesi na wewe. Twende nyumbani.
Umeshangaa kunikuta eh?
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Nimekufuata wewe.
Toka nyumbani kwetu.
Kaka, najua kila kitu kanielezea. Na hapa haondoki mtu. Wifi, ingia ndani.
Hivi na umepata wapi maamuzi ya kuchukua watu ambao huwajui na kuwaleta nyumbani? Eh?
Utajua mwenyewe. Tena cha kufanya, katafute pesa mkeo aje kula.
Unanikosea na unanikosea. Kosa la pili hilo na.
Mwambie kwanza nige simu yangu.
Nyamaza. Hatujafuata hayo sisi kwa muda huu. Muda huu tunaongelea mambo tofauti na hayo. Kwa hiyo kuwa mpole. Ndugu, unamuona huyu binti? Tutakaa naye pale nyumbani siku chache kwa sababu ana mazingira yangu tumboni. Endapo yakikaa sawa ataondoka.
Sio na wasiwasi. Ninajua kila kitu kinachoendelea na alishaniambia. Ila sasa nina maongezi na wewe.
Sawa, haina shida. Feti, tangulia nyumbani. Huu ni ujinga. Ni ujinga. Nilikwambia mpige risasi ya matako umekataa.
Nisikize ndugu yangu. Nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee.
Ni kitu gani ndugu yangu?
Usishtuke sana wala usiwe na wasiwasi. Ni kitu tu cha kawaida. Nimekuletea jembe. Nataka uanze kuingia shamba ufanye kazi. Na sio peke yako. Tutakuwa tukilima wote tukiyatafuta mazao. Sio unasemaje ndugu yangu?
Sijakuelewa ndugu yangu. Unamaanisha kwamba unataka tukalime, si ndio?
Yeah, kumbuka sisi hatuna kazi. Na sisi ni wanaume, inakuwaje tunakuwa hatuna kazi? Sifa ya mwanaume ni kupambana ndugu yangu. Hivyo basi, ningependa nikuonyeshe surprise ya jembe la kazi nilokuletea.
Sawa ndugu yangu, lakini nimekwambia nipe muda. Jambo lako nilifikirie.
Nilishasema ndugu yangu, hili la sasa halihitaji muda. Ni swala la kufanya kazi, ni kazi, kazi ifanyike. Na sio kufikiria. Unafikiria nini ndugu yangu? Kila siku unafikiria, unafikiria. Huu sio muda wa kufikiria. Na sasa sio muda pia wa kuongea sana. Huu ni muda wa vitendo. Bro, tulia nikuonyeshe surprise yako. Naamini utafurahi. Utafurahi ndugu yangu. Nataka nikuonyeshe jembe la kazi. Twende tukafanye kazi ndugu yangu. Huu sasa ni muda wa kazi. Tufanye kazi tupate pesa na pesa itupe heshima. Si ndio ndugu yangu? Inatakiwa tufanye kazi. Hakuna cha kubisha tena ndugu yangu.
Hiki ni kitu gani?
Fungua uone. Hilo ndio jembe lenyewe la kazi.
Hii si bastora hii.
Unawezaje kumiliki kitu cha hatari kama hiki hali ya kuwa huna kibali ndugu yangu?
Kwanza usihitaji jina. Ni marufuku kutaja jina. Umenisikia? Kaa kimya. Kinachotakiwa niulize hii tunafanyaje kazi, sio kuniuliza hii ni nini na kwanza kushangaa hivyo.
Lakini kaka, hii ni hatari. Wewe huna kibali ndugu yangu, unawezaje kumiliki bastola? Nisikilize ndugu yangu, hii ni hatari. Na pia wewe huna kibali ndugu yangu, utakuja kuishia jela. Tafadhali ndugu yangu, rudisha ulikoitoa.
Ndio maana nimekutafuta sehemu nyeti ya kuongea mimi na wewe. Nina maana kwamba hiki ni kitu cha kutunzwa, yani ni kama siri. Kitaonekana pale kwenye tukio tunapoenda kufanya kazi. Hivyo ndugu yangu, huu sio muda wa kuulizana maswali. Chukua hiki kifaa na utakitumia. Hiki kifaa ni kwa ajili yako wewe.
Lakini ndugu yangu, hii ni hatari. Unataka kuniambia kwamba umeua, si ndio?
Hivyo ndugu yangu nikwambie, sina muda wa kupoteza. Nishauza roho sana, nishapoteza nguvu zangu nyingi sana mpaka hii kufika hapa bila hicho kibali unachosema wewe. Inatakiwa kwanza utafakari, imefika fikaje hapa? Ni kwamba nimeuza roho. Na nimeuza roho kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafanikio yetu. Iweje uniambie huwezi kukitumia? Utakitumia, iwe kwa usiku ama mchana, pale pale nitapohitaji mimi kitumiwe, na ndipo kitatumika na simu nyingine kukitumia, bali ni wewe hapo. Nimeshamaliza.
Lakini ndugu yangu, hivi unafahamu kwamba hii kitu ni hatari sana?
Basi kama ni hatari, kingekaa porini kama simba ama wanyama wengine wakali. Mbona tunakaa nacho sisi binadamu na wanaotumia ni sisi binadamu? Iweje wewe ushindwe kutumia hali ya kuwa na mikono yako miwili na miguu yako miwili na una macho? Ungekuwa kiziwi au kipofu, ningesema sawa, usitumie. Na si wewe tu, na mimi na cha kwangu hiki hapa.
Sasa ndugu yangu, unataka kuniambia kwamba uko serious na maisha? Uko serious kwamba tukaue?
Utake usitake, utatumia. Sijui tumeelewana?
Wiki ya pili sasa sikuelewi. Na kuona tu unatoka, unarudi, unatoka, unarudi. Wewe kula maembe, udongo, maembe, udongo. Tatizo nini? Na nakuona sana unatapika sana ila unajificha.
Najisikia
Na naomba uniambie una nini?
kaka, mimi najisikia vibaya.
Kwa hiyo kama unajisikia vibaya sasa hivi usemi, si ndio? Kwamba unajisikia vibaya lakini hutuambii kwamba unajisikia vibaya. Naomba uniambie una nini? Na naongea na wewe.
Lakini kaka, si nimekwambia najisikia vibaya.
Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Hizo dharau. Naomba uniambie una tatizo gani?
Ila kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa hiyo mpaka nikuulize, si ndio?
Mimi nina mimba.
What? Unasemaje na?
Na mimba.
Yaani na sasa hivi umebeba ujauzito. Una mimba na hali yako ni mwanafunzi, si ndio? Tena unajiamini kabisa, unaniambia upumbavu eti mimi na mimba. Hivi ulivyo unajitaka kweli wewe? Na naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Mimi simjui.
Na naomba uniambie nani aliyokupa ujauzito?
Mimi simjui.
Unanificha, si ndio? Kwa hiyo mimi nasema ni mpumbavu, mimi ni mjinga, mimi sina akili. Unapewa mimba hali ya kuwa wewe ni mwanafunzi.
Kaka, mimi shule sitaki.
Kwa hiyo kama shule hutaki ndio unaamua kubeba na mimba, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ulichokianzisha huwezi kukimaliza hata siku moja. Kama hutaki kumtaja huyo mtu wako, mimi nitamjua. Na nikimjua, unajua akili za kakaako. Mimi naondoka. Naenda kumwambia kakaako. Lakini kuna machaguo mawili. Utajua mwenyewe. Unavuta sigara hali ya kuwa hujui nyumbani kwenu kunatokea nini.
Hivi unafahamu kilichokuwa nyumbani kwenu?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Mdogo wako na ana mimba.
Unaongea nini ndugu yangu? Mbona sikuelewi?
Na ana mimba.
Na umefanya nini na?
Kila nikijaribu kumsema, wewe ndo kipaumbele cha kumkinga. Sasa hivi ana mimba, kakinge na mimba basi. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja ndugu yangu, tukamkamate alompa ujauzito tumwadabishe.
Ndugu yangu. Ndio. Na mimi nilikuwa namlea kijinga. Lakini sio kwa masuala ya wanaume. Sio kwa masuala ya ujauzito. Sio kwa masuala ya mimba. Hili swala la mimba ni la kwako na wala sio la kwangu mimi. Na kwa kukuhakikishia hilo, nataka nianze na hiko kichanga kisha na huyo mtu ambaye amempa ujauzito. Na sio kuongea nao kwa maneno kama wewe unavyoongeongea, bali ni kwa vitendo.
Unakosea. Unakosea kusema kumuua au kuua mtu. Nisikilize ndugu yangu, kama kuchelewa umechelewa tayari ni tatizo, ila tunaweza kumwadabisha mtu ambaye amempa ujauzito mdogo wetu. La, hakuna kingine. Sijui unaishauri vipi kuhusu hilo?
Katika siku ambazo umeongea vitu vya msingi, hili la leo ndio la msingi zaidi. Ndugu yangu, naona kama vile tunachelewa.
Sio kuchelewa, kama kuchelewa tushachelewa toka zamani. Namaanisha kwamba tungemlinda yule asingepata ujauzito, lakini mpaka sasa hivi tumechelewa. Ila tumwadabishe mtu ambaye amefanya huu pumbavu na kudhalilisha familia yetu.
Vipi? Je, unamjua alimpa ujauzito?
Hajanitajia, ila tukimbana atasema. Tuondoke,
Na baada ya kumuuliza alisemaje? Au ndo anabweka bweka kama siku zote anavyobweka kama mbwa, si ndio? Na umemwangalia tu.
tuondoke tukamhoji, atatutajia ni nani alompa ujauzito.
Vipi tena?
Hapa hakuna cha vipi. Afadhali hata baba yao umekuja. Hapa hakuna cha vipi. Wewe unafahamu kabisa mimi ni mjamzito. Hilo swala wewe unalijua. Kaka zangu kimenuka nyumbani. Wanataka kujua nani mwenye tumbo hili.
Kwa hiyo ushawaeleza au?
Wanataka kujua mwenye tumbo hili ni nani. Na akija akikujua sana anaweza kukuua.
Ah. Kwa hiyo tutafanyaje?
Nafanyaje? Hapa hakuna cha kufanyaje. Ni kuondoka. Hivyo unajua kabisa mimi ni mwanafunzi. Na wale hawawezi kukupeleka polisi, watakuua moja kwa moja. Ondoka.
Kwa hiyo unatuambia mimi nikimbie kabisa.
Ondoka kabisa, hapo usionekane kabisa.
Huu ni ujinga. Ni ujinga.
Nilikwambia mpige risasi ya matako, umekataa.
Hapana. Ninamtaka akiwa mzima. Ndio maana sikutaka kumjeruhi. Hivi unadhani mimi ningeshindwa kumpiga pale?
Umeona tumemkosa. Hili kosa ni lako. Siku nyingine isirudie tena.
Tunaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Nilikwambia huyu kuku ni wa kwetu. Iweje tuanze kulaumiana sasa?
Okay fine, tuondoke. Twende tukadili na nani. Akatuambie mtu wake kakimbilia wapi.
Yule kondoo ana mchungaji na mchungaji wake ni Naa pekee.
Kwa hiyo tukidili na tutajua tutamkamata vipi. Usiwazi. Yule ni kuku wetu. Tuondoke.
Afande, naomba nisaidie.
Kuna nini?
Kuna mtu anakimbizwa. Wanataka kumuua.
Hebu shusha kwanza hiyo pumzi yako afu uniambie vizuri nini kinaendelea.
Kuna mtu kule anakimbizwa anataka kumuua.
Kafanyaje huyo mtu?
Wanataka kumuua tu.
Kwa sababu unataka kuniambia sasa hivi uhalifu ushaanza kufanyika hadharani kabisa.
Naomba msaada wako afande.
Ah, magaidi washenzi sana yani. Ebo, hatuna kwenye tukio.
Na
Tuondoke nyumbani.
Mimi siendi nyumbani.
Ah, samahani afande. Tumemfuata ndugu yetu kwa sababu huyo kidogo ana matatizo ya akili. Kwa hiyo tunakuomba umruhusu tuondoke naye.
Kumbe ni ndugu yenu.
Yeah.
Maana hapa akaja hapa akanifuata ananiambia kuna mtu anataka kuuawa huko, sio kuna jambo gani? Endelea huko basi muelewi.
Afande, ipo hivi. Huyu kidogo ana matatizo ya akili. Na kama siku mbili hivi hajameza dawa. Ndio maana unaona kidogo hayuko sawa na hali yenyewe hii si unaona. Kwa hiyo ndio maana tumemtafuta na hapa tumemwona, inabidi tumchukue tuondoke naye aende akamalizie dawa.
Mimi siendi nyumbani.
Na tuondoke.
Hivi afande, hapa mtaani ushawahi kusikia kama kuna tukio lolote?
Hapana, si kusikia.
Ushawahi kusikia? Ndio ujue kwamba huyu ana matatizo.
Unakuwa sana mkorofi sana wewe. Kwa nini? Hebu nende nyumbani basi.
Siendi nyumbani.
Njoo mdogo wangu kameze dawa.
Wale si nani, si ndugu zako wale? Na nimekwambia una matatizo.
Samahani, inabidi tutumie kidogo nguvu kwa sababu tunamjua wenyewe huyu mtata, tunamjua, kwa hiyo lazima kidogo tutumie nguvu.
Kaka, nishakwambia mimi sijui alipokwenda wapi. Tumekutana pale pale na mimi simjui.
Na kwa nini akimbie? Yule ndio muhusika, si ndio?
Mimi sijui.
Na sema ukweli. Sitaki nikuadhibu mdogo wangu. Naomba useme ukweli.
Hujui, si ndio?
Ndio.
Inawezekana hujui. Je, unaweza kutuambia pale ulifuata nini? Na kwa nini alivyotuona amekimbia na wewe ulikimbia? Mlikuwa mnamaanisha nini?
Na naomba uniambie. Yule si ndio mwenye ujauzito, si ndio? Sema!
Sijui kaka, nimekwambia.
Okay, tusikilize kwa makini. Tunamtaka yule jamaa. Na tunajua alikokimbilia, wewe unajua. Sasa naomba utuambie amekimbilia wapi?
Kaka, nimekwambia sijui wapi alipokimbilia.
Na usitake kuniuzi. Unajua akili za kakako.
Kumbe ni kweli wewe ni kiburi, si ndio? Wewe ni kiburi siku hizi, si ndio?
Nilikwambia ndugu yangu, unamlea malezi mabovu huyu. Atakuja kutusumbua huyu, si unaona?
Macho yako yanaonyesha kweli wewe ni kiburi. Sasa sijawahi kukuonyesha rangi zangu hata siku hii moja. Nilikulea kama mdogo wangu, nilikuonea huruma kama mdogo wangu, kwa sababu nilijua wewe ndio mdogo wangu wa pekee. Lakini sasa kumbe ni ugonjwa ndio uliokuwa naulea, si ndio?
Hivi tunashindwa kumfinya finya huyu mpaka aseme.
Wewe, watu huwaga wanasema damu nzito kuliko maji, lakini sio kwako. Nina roho mbaya kupitiliza. Nina roho mbaya kushinda hata hao majini na wanyama wakali. Ninaweza nikakufanya kitu kibaya hadi ukasahau kwamba mimi ni kaka yako wa kuzaliwa. Hivyo basi, sitaki kufanya hivyo na usinilazimishe nifanye hivyo. Ninachotaka ni yule mbwa mwenzio amekimbilia wapi? Haraka.
Kaka, nimekwambia sijui alipoenda wapi. Sasa unakoroma nini?
Nakoroma, si ndio? Umemwona amekosa mpaka adabu.
Nisikilize, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tumuache, twende kwenye malili yetu, kwa sababu time. Ila tukirudi utuandalie majibu ya kutujibu.
Nadhani unanielewa vizuri. Siongeaji mara mbili. Ni vitendo sasa hivi, sio maneno tena.
Wewe.
Oya, kama kaa.
Kama kawa niambie.
Mnyama.
Swali inakuwaje?
Fresh.
Niambie wanangu.
Oya, mamba shilingi ngapi pale mwanangu?
Wangu nige buku tatu nawapeleka.
Sasa umesikia mwanangu? Tuondoke.
Sasa umesikia? Unaweza kutuazima chombo chako tukaenda mara moja chapo huko. Yaani huko tunakoenda kuna mtu tunatakiwa tuje naye, kuna ana mzigo. Sasa tukienda wote tutapandaje sasa?
Unakuwa kama yani.
Unajua issue nini wanangu? Sasa unajua ndo tumekutana barabarani afu mimi mwenyewe ndo niko kazini hivi hivyo itakuwa jao wanangu.
Sikia. Kwa usalama yako yani. Usalama wako. Acha chombo, tembea yani.
Ah, sio masiara wewe, changamka
Kweli.
Sikia.
basi mwanangu basi.
Sikia.
Kwa wewe, usitaki kutumia.
Fanya haraka babu.
Suka.